Wote tunakumbuka vizuri kwamba kuanzia tarehe 11 mwezi wa 5 serikali ya Zambia kupitia mpaka wa Tunduma, kwa maana ya Nakonde Tunduma boda, walikuwa wamesimamisha shughuli zao kwa muda ambao haujulikani, lakini ilipofika tarehe 17 mwezi wa 5 madereva mbalimbali wanaohusika na usafirishaji wa mizigo kuelekea nchi za huko kusini mwa Afrika wali raise complaints zao. Aidha, moja kati ya matatizo ambayo walikuja kusema kwamba yanahitaji kupatiwa ufumbuzi kwa kupitia serikali, na kwa upande wa pili walisema kwamba moja, walikuwa wananyanyaswa barabarani na maaskari hasa wakivuka upande wa pili. Lakini pili, walisema kwamba wakati pale wanapofanyiwa check up au vipimo kuchukuliwa pale kwenye boda, walihitaji kuwekwa mwakilishi wa afya kutoka kwetu Tanzania. Lakini vile vile walisema kwamba ikiwezekana tuwaombee upande wa Zambia wawe na wawape wasindikizaji, kwa maana ya escort ya magari yao, kwa sababu walisema kwamba wanapokuwa wanakwenda kule Zambia, ikifika njiani hata wananchi tu wa kawaida walikuwa wanawafanyia vurugu na vitu kama vile. Kwa hiyo tulikutana na viongozi wakubwa wa upande wa Zambia, kwa maana ya level ya wilaya na level ya mkoa wa upande wa pili, na tukakubaliana kwamba, na walikubali kwamba haya matatizo ni genuine, na tukakubaliana yafuatayo. Kwanza, kutakuwa kuna mwakilishi wetu ambaye ni daktari katika swala la kuchukua vipimo hapa mpakani kwetu. Kwa hiyo pale madereva wetu wanapokuwa wanafanyiwa uchunguzi au kuchukuliwa sample, lazima na kiongozi wa afya wa kwetu awepo. Lakini la pili, tukakubaliana kwamba magari yote yanayokuwa yanatoka sasa yameshafanya clearance, yameshafanya taratibu zote za kiforodha zimetimia, wataondoka kwa konvoi, na kutakuwa kuna magari matatu ya polisi, mbele moja, katikati moja na nyuma moja, la watu wa Zambia, ambao watahakikisha kwamba kwanza kunakuwa kuna uharaka wa kwenda kule, kwa maana ya kwamba wanakwenda wakiwa wameongozana. Hilo kwa hiyo kama walivyoomba madereva tumelifikisha kule na limekubalika na linasimamiwa na madereva waliokwenda, wakirudi watatupa ushahidi. Lakini tukakubaliana vile vile kwamba sasa kwa sababu wanakuwa escorted na askari, tunaamini kwamba sasa kutakuwa hakuna kunyanyasika kwa madereva wetu kupitia maaskari. Maanake tulikuwa vile vile na kamanda wa polisi wa mkoa wao wa kule, na akatuambia kwamba hilo atalifuatilia na atachukua hatua kali kwa wale maaskari ambao watakwenda tofauti. Kwa hiyo malalamiko yote madereva niliyashughulikia na yalipata majibu mazuri. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na mpaka unaendelea kufanya kazi, na hakuna mpaka sasa hivi sijapokea malalamiko mengine ambayo yanaonekana kuwa tatizo kwa usafirishaji wa mizigo yetu kutoka Tanzania kuingia upande wa Zambia.